Leo tunaanza na ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla, mbunge wa viti maalum.
Baadhi ya miradi ya maji inayosimamiwa na halmashauri imekuwa ikisuasua kutokana na uchache wa fedha pamoja na kuingia mikataba na wakandarasi wasiokuwa na uwezo wa kutosha na kusababisha miradi hiyo kutokamilika kwa wakati. Je, serikali imejipanga vipi kumaliza tatizo hilo la maji kwa wananchi wa vijijini? Naibu Waziri TAMISEMI Ofisi ya Rais Selemani Jafo anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika programu ya awamu ya kwanza ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji, serikali ilipanga kutekeleza miradi ya maji 1870 katika halmashauri mbalimbali nchini. Miradi iliyotekelezwa na kukamilika ni 1110 katika mamlaka za serikali za mitaa. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016, halmashauri ilitengewa shilingi bilioni 129.3 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Hadi sasa fedha zilizopokelewa kwenye halmashauri ni shilingi bilioni 97.6, sawa na asilimia 75.5 ya fedha zilizotengwa. Mheshimiwa Spika, changamoto ya upelekaji wa fedha za miradi ya maji katika halmashauri imechangiwa kwanza na kutofikiwa kwa malengo ya makusanyo ya mapato kwa mwaka, na pili baadhi ya wahisani kuchelewa kutoa fedha zilizoahidiwa. Katika bajeti ya mwaka 2016-2017 serikali imetenga shilingi bilioni 290 ambazo zitatumika kulipa madeni ya wakandarasi na kukamilisha miradi viporo. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali hivi sasa ni kuimarisha makusanyo ya fedha ili fedha zilizotengwa ziende katika utekelezaji wa miradi iliyopangwa.
Hili jambo la maji kwenye halmashauri huko ni tatizo kubwa kweli.
La nyongeza.
Mheshimiwa Ritta Kabati.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, lakini naomba kuuliza maswali na ulishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Naomba kuuliza maswali madogo mawili. Kwa kuwa wilaya ya Kilolo imezungukwa na mito ya Ruaha, mto Lukosi, ni kwa nini serikali isivute maji kutoka katika mito hiyo kuliko kuchimba visima ambavyo vimekuwa vikichimbwa lakini havitoi maji? Kwa kuwa swali la pili, kwa kuwa visima
Hilo swali la kwanza unauliza kwa niaba ya kaka au? Endelea mheshimiwa.
Kwa swali la pili, kwa kuwa visima virefu huwa havina uhakika sana wa kutoa maji na mara nyingi vimekuwa vikiharibika, ni kwa nini serikali isielekeze nguvu kwenye kuchimba mabwawa badala ya kutumia fedha nyingi sana katika kuchimba hivi visima ambavyo mara nyingi vimekuwa havina uhakika?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Said Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza lilikuwa kwa nini sasa tusitumie fursa za mito ambayo inapita katika jimbo la Kilolo badala ya kwenda kuchimba visima virefu. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa miradi ya maji, kwanza wataalamu wanaangalia, wanafanya analysis ni chanzo gani cha maji ambacho kitaweza kusaidia, lakini katika utafiti huo vivyo unaendana na bajeti. Lakini maeneo mbalimbali ambayo yamebainika kwamba kumeenda kuchimbwa visima virefu, lakini sehemu zingine kuna fursa za maji. Na hili Mheshimiwa Spika, naomba nikiri hapa wazi kwamba watu wengi mbalimbali hasa kutoka maeneo mbalimbali ambao mito mirefu au maziwa yapo kama watu wa kanda maziwa, wanasema kwa nini tuchimbiwe visima badala ya kutumia vyanzo vilivyopo. Nadhani katika programu yetu ya maji ya awamu ya pili ambayo sasa inaanza, ninaamini wataalamu wetu tutaangalia katika sehemu ambayo fursa ya vyanzo vikubwa vya maji vipo hasa mito iweze kutumika vizuri kulingana na bajeti iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nimthibitishie mbunge kwamba katika awamu ya pili ya maji wataalamu wetu wataenda mbali zaidi kuangalia na fursa. Ndio maana tulisema pale awali kwamba maeneo yote yanayozungukwa na vyanzo vikubwa vya maji, basi wataalamu itabidi wajielekeze huko jinsi gani kufanya ili mradi kupata maji ya uhakika na kuhakikisha fedha inatumika vizuri. Lakini swali la pili ni kwa nini sasa kuchimba visima virefu badala ya kuchimba mabwawa? Mara nyingi sana wataalamu wanazungumza kwamba maji ya kisima kirefu kitaaluma au kitaalamu yanasema kwamba maji yale ukiyatoa manake yanakuwa maji safi na bora kwa sababu yanakuwa hayana contamination. Lakini maji ya bwawa manake yanataka ufanye treatment. Lakini imeonekana wazi sehemu zingine visima virefu kweli vimechimbwa lakini hatukupata maji.
Lakini kwa sababu uhitaji wa maji ni mkubwa na sehemu zingine water table inasumbua sana, ninaamini sasa ndio maana katika mkutano wetu wa pili tuliofanya tathmini pale Dar es Salaam tulielekeza mpaka hata kila halmashauri, ikiwezekana kila mwaka sasa tuende katika uelekeo wa mabwawa, kwa sababu maeneo mengi mbalimbali tuliochimba visima virefu, ni kweli wakati mwingine tulikosa maji na wakati mwingine miradi hii inaharibika, lakini vitu hivi vyote vitaenda sambamba kwa pamoja kuangalia engineering specification ya maji inasemaje kwa ajili ya kuelekeza wananchi wapate maji bora na salama.
Tabidi nitoe nafasi moja CCM, nafasi moja upinzani. Dada pale.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Naomba niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, Korogwe ilikuwa na mradi wa World Bank ambapo ilikamilisha miradi yake kwa Msisi, Ngombezi na kwa Mndolwa, na ikabakiza mradi wa Lwengera Lelini, Lwengera Darajani na Msambiazi. Je, ina mpango gani wa kukamilisha miradi hiyo ambayo imebakia?
Majibu ya swali hilo la Mheshimiwa Chatanda, mbunge wa Korogwe mjini.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Chatanda kama ifuatavyo. Ni kweli Korogwe kuna mradi wa maji, lakini naomba nitoe maelezo kwamba si Korogwe peke yake, isipokuwa kuna miradi ya maji mingi sana hivi sasa, hata wabunge wengi wanaweza wakasimama. Na miradi hii ni kwamba mingi ambayo wakandarasi walikuwa site, lakini baadaye wakamfanya mpaka wakademobilize vifaa kwamba walishindwa kulipwa fedha. Na nadhani hata mradi wa Korogwe ndio tupata changamoto hizo, lakini sio mradi wa Korogwe peke yake, isipokuwa ni miradi mingi. Na ndio maana tulipoanza katika serikali ya awamu ya tano, ilikuwa jukumu lake kubwa ni kuangalia jinsi gani itakusanya fedha za kutosha. Wakati tunaingia tulikuwa na outstanding payment ambayo deni tunaodaiwa ilikuwa karibuni bilioni 28. Lakini kutokana na makusanyo mazuri yaliyofanywa hivi sasa deni lile zote limeshalipwa. Na mimi ninaamini sasa hivi ukiangalia hata waziri wa fedha hapa atapokuja katika bajeti yake ataeleza kwamba hivi sasa tuna uwezo hata certificate zikija watu wakaweza kulipwa. Kwa hiyo eneo la mradi wa Korogwe ni sawasawa na miradi mingine ambayo imesimama. Ninaamini halmashauri zingine hivi sasa watasema bado hawajapokea pesa. Lakini mchakato huu sasa ninawasisitiza wakurugenzi wote na mainjinia wote wa wilaya, wale wakandarasi ambao certificate zao hazijapelekwa haraka zipelekwe Wizara ya Maji, ili mradi kwamba kuhakikisha wakandarasi wanarudi site kazi ziweze kufanyika. Na hii ni kutokana na umakini uliofanyika katika ukusanyaji wa kodi. Na hili naomba niwasisitize ndugu zangu wabunge wote tushikamane na serikali yetu ili mradi kodi ziweze kulipwa, miradi iweze kutekelezeka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Serikali ilikuwa inatekeleza mradi wa programu ya maji kwa vijiji 10 kwenye halmashauri mbalimbali nchini, na kuna baadhi ya halmashauri hawakufanikiwa kupata hata angalau vijiji 5. Je, serikali iko tayari sasa kutuletea taarifa ya kina ikionyesha halmashauri moja baada ya nyingine, na ni taarifa hiyo ikionyesha ni miradi mingapi imefanikiwa kwa kila halmashauri ili tuweze kujua?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, pumzika kidogo. Namuona Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Injinia Isaac Kamwele.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Tulianza programu ya utekelezaji wa miradi ya maji mwaka 2006 na tumemaliza awamu ya kwanza mwaka 2015. Sasa hivi tumeanza programu ya pili ambayo imeanza mwezi Januari mwaka 2015. Kwa hiyo tunaendelea. Iko miradi ambayo hatukuikamilisha kwenye programu ya kwanza. Bajeti ambayo tumeitenga mwaka 2016-17 itaanza kwanza kukamilisha ile miradi ambayo ilikuwa inaendelea haijakamilika, lakini pili itaendelea na ile miradi ambayo ilikuwa imekuwa earmarked kwenye programu ya kwanza. Kwa hiyo tutaingia mikataba na kuikamilisha. Hiyo ndio sera yetu, tunaendelea namna hiyo, ikiwa ni pamoja na jimbo la Mheshimiwa mbunge. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba tunayo orodha ya wilaya zote. Kwa hiyo kama utahitaji upatiwe, tutakapokuwa tumesoma bajeti, Mheshimiwa mbunge, tutakupatia hiyo orodha.
Asante.